Dunia bado inaumiza kichwa, vipi itadhibiti virusi vya korona, yani COVID-19. Wataalam wa masuala ya tiba hawalali, wataalam wa masuala ya kinga nao wanakesha, wote wakiwa na dhima moja tu, vipi wataudhibiti huu ugonjwa ambao Shirika la Afya Ulimwenguni WHO walishautangaza kuwa ni janga la dunia. Zaidi ya watu 1,273,000 wameripotiwa kuambukizwa, huku zaidi ya watu 69,400 wakitajwa kufariki dunia kote. Ili hali waliopona COVID-19 mpaka sasa ni zaidi ya 262,000. Marekani inaongoza kwa kuwa na maambukizi ya korona ikilinganishwa na mataifa mengine duniani. Yenyewe imeripoti visa zaidi ya 337,000. Ukiangalia mataifa yenye maambukizi zaidi ya virusi vya korona, yaani Marekani, Uhispania, Italia na Ujerumani, utashangaa hayo yote ni mataifa makubwa yenye miundombinu bora zaidi kwa kila namna, wenye wataalamu wabobezi na mahiri kweli kweli. Hivi kati ya mataifa yenye maambukizi mengi kwa sasa nimeitaja China? Sijaitaja eh? Unajua kwa nini? Usijali, nitakwambia. COVID-19 imegunduliwa huko nchini China mwishoni mwa mwaka jana. Mwanzoni hakuwa aliyedhani virusi vitasambaa duniani kote, pengine hata wao wa China hawakudhani hivyo. Nadhani wa China hawakutegemea kama mpaka kufikia sasa wangeshindwa kuwa na kinga ama dawa ya COVID-19. Licha ya hayo, Wachina walichukua hatua ya ziada kuzuia kusambaa kwa korona, ikiwemo kutangaza marufuku ya kutoka nje, lakini pia kufunga mipaka yake, jambo ambalo limefanikiwa sana. Mpaka sasa China imeripoti visa zaidi ya 81,700 tu, tofauti kabisa na Marekani yenye visa zaidi ya 300,000. Unajua, mataifa mengi yalichelewa kuchukua hatua, ndiyo maana kwa sasa hali ni mbaya. Unaweza kusema hatua zilizochukuliwa na mataifa makubwa kuikabili korona sisi hazituhusu kabisa. Sisi tukishanawa mikono kwa sabuni ama sanitizer inatosha. Yaani ukishanawa unaweza kupanda kwenye daladala iliyojaa abiria ama kukaa maskani mnapiga soga. Hatupaswi kukumbatiana, lakini ukienda kwenye baadhi ya fukwe unakuta watu wamejazana, na hivi ndo skuli na vyuo vimefungwa, basi ndio kuzidi. Unajua, nilichobaini mimi ni kwamba elimu ya kukabiliana na korona kwa wananchi bado haijawafikia vya kutosha. Hapo jana tu nilitembelea maeneo ya Stone Town, nikakuta vijana kwa wazee yapata kama 30 hivi wamekaa maskani. Nilishangaa, nikaamua kuwauliza kuwa kukaa kwao vile maskani hawaoni kuwa wapo hatarini kuambukizana virusi vya korona. Walichonijibu ni kuwa korona inaletwa na wageni toka nje ya Zanzibar, na hao wageni na Wazanzibari waliogunduliwa kuwa na korona wapo kidimni mtaani wote wazima. Sikuwashangaa, ila nilijiuliza, ikiwa mjini ndipo tunapoamini kuwa kuna wasomi, watu ambao wanafikwa na taarifa mapema zaidi ukilinganisha na maeneo mengine, lakini bado wapo gizani, seuze vijijini. Unajua, mbuzi amezoea kufungwa kamba shingoni, siku kimfunga kiunoni atakushangaa, lakini hatoacha kamwe kula majani. Vivyo hivyo kwa wananchi, serikali iangalie namna ya kudhibiti mkusanyiko. Najua ni ngumu, lakini inawezekana.